Hallelujah. Glory to Jesus. Tutakwenda kumkaribisha pasta wetu katika jina la Yesu. Wangapi wanampenda pasta? Hallelujah. Hallelujah. Mimi binafsi namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ni mke wako lakini pia wewe ni mchungaji wangu. And I'm so proud to be your wife. Mungu akubariki sana na karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kama una sauti kidogo nisikie unaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tena sauti kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema haleluya. Mgeukie mwenzako uliyekaa naye, hata kama ni mume wako, mke wako, mshike mkono, mwambie mchungaji anasema nikushike mkono kwa niaba yake. Mshike mkono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu. Tutakwenda kutoa sadaka zetu, kumtolea Mungu sadaka asubuhi ya leo. Tumekuja nyumbani mwake, tumemletea Bwana sadaka pia, na katika kumheshimu Mungu, as we honor God, when we come to the house of God, we bring him an offering. An offering has so much to do with how much we love him. Whoever you love, you'll be giving gifts to him. Whoever you love, you'll be giving gift to her. Unavyompenda Mungu pia unampa zawadi, lakini unampa sadaka kwa kumheshimu. Kwa hiyo tunakwenda kumtolea Mungu sadaka. Niwashukuru sana mliojiunga nasi kupitia Facebook. Mungu awabariki sana. Tunakwenda kumtolea Mungu sadaka, na unaweza kumtolea Mungu sadaka kutumia Cash App. Kama unaiona namba ya Cash App hapo kwenye screen yako, namba ya Cash App, unaweza kumtolea Mungu sadaka yako kupitia Cash App. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu sana, na mchana wa leo tunamshukuru Mungu sana, ametubariki na siku njema. Bwana asifiwe sana. Amen. Nisaidie Biblia. Mungu awabariki kila mmoja wenu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka nzuri, sadaka ya kumpenda, sadaka ya fungo la kumi, sadaka ya kumshukuru kwa matendo yake, sadaka pia ya kumwomba kutendee jambo. Kuna mahitaji ya maombi ambayo unapokuwa nayo unasindikiza na sadaka, maana sadaka kwa neema, kwa sehemu yake inazungumza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka yako inabariki, sadaka yako inainua na inajenga kazi ya Mungu mahali hapa. Utatumia Cash App hiyo unayoiona hapo kwenye screen yako, umtolee Mungu sadaka katika madhabahu hii. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Niwasikie tena, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka, na baada ya sadaka hiyo tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka yetu asubuhi ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Leo tumekuwa na watu ambao wamekuwa makazini na majukumu yamewakamata, lakini bado tumeweza kuja tena nyumbani mwa Bwana kumsifu na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wanamuziki ambao wameweza pia kuwepo katika ibada hii. Mungu awabariki sana. Na washukuru watoto, Mungu awabariki sana. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, moyo wangu una furaha sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa matendo yake. Tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Niwaombe tusimame wote kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Naomba tusimame wote kwa ajili ya kumheshimu Mungu. Tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka yetu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nitapenda nimuombe Elder Gladys ataomba kwa ajili ya sadaka.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru tena kutuleta nyumbani mwako asubuhi ya leo, mchana wa leo, mfalme wa mbinguni na duniani. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. Tunakushukuru kwa uzima, kwa afya njema Baba. We are not taking anything for granted. We thank you for gift of life, my God, my King. Asante kwa kutuamsha tena salama kuja nyumbani mwako kutafuta uso wako, mfalme wa mbinguni na duniani. Wengi wanaumwa, wengi wana matatizo mbalimbali, hawezi hata kuomba. Sisi umetupa hii opportunity, my God, my King. We appreciate, we value you for who you are. We thank you for who you are. You are our heavenly Father, our Creator, my God, my King. We thank you. Asante mfalme.
Tunakuamini Baba kwamba utatenda according to God, utatenda kutokana na mahitaji ya watu wako Baba, katika jina la Yesu. Hata wale ambao kuweza kutoa, bariki ili next time wale kutolea. Mungu mwema, tunaomba na kushukuru, amen.
Mungu awabariki sana. Tunaweza kukaa. Asanteni sana kwa ajili ya sadaka zenu. Na washukuru sana wote mliomtolea Mungu mahali hapa kanisani, na wote ambao mmemtolea Mungu sadaka kupitia Cash App na online. Mungu awabariki sana. Bila kuchukua muda, nitakwenda kuyaleta maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Sitakuchukulia muda sana. Nina maneno ya Mungu ambayo yatakwenda kukubariki. Niwaombe na wale mliojiunga nasi Facebook, jitahidi kuweza kukaribisha marafiki zako na kushare na kuweza kuwajulisha ya kwamba neno la Mungu linakujia kutoka katika madhabahu hii. Nitaomba kwa heshima kabisa niwasumbue tena, tupate kusimama tuombe kwa ajili ya neno asubuhi mchana wa leo. Naomba tusimame. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa utukufu wote, katika jina la Yesu Kristo, leo ni siku njema umetupa tena kuwepo nyumbani mwako. Ni kwa neema yako Baba tumekuja mahali hapa. Ni kwa neema yako umetulinda kwa wiki nzima. Ni kwa neema yako tumevuka mengi. Ni kwa neema yako umetulinda na mengi tusiyoyajua. He Baba, ninasimama mahali hapa katika madhabahu hii, mahali patakatifu, kwa jina la Yesu ninajikabidhi mikononi mwako Baba. Sema nami unaposema na watu wako pia, kwa jina la Yesu nitumie kama chombo kusema na watu wako. Unapowagusa Baba, niguse na mimi katika jina la Yesu Kristo. Kila anayepaza sauti yake asubuhi hii na kila anayetega sikio asubuhi hii na mchana wa leo, ukaseme na sikio lake na ukaseme na moyo wake kwa jina la Yesu. Ninazimisha makelele ya shetani, ninazimisha vurugu za shetani ili watu wa Mungu wasisikilize neno. Nakemea kila kinachoingilia kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu usimame ulithibitishe neno lako ndani ya mioyo ya watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema amen. Tunaweza kukaa. Mchana wa leo namshukuru Mungu sana aliyenipa neema kusimama mbele zenu na maneno machache ya kuwashirikisha. Wiki yote hii nimekuwa namuuliza Mungu ni nini anapenda nikusemeshe. Nimekuwa nasikia moyoni mwangu ujumbe tofauti, ujumbe tofauti, lakini moyo ulikuwa hautulii. Ni kama bado kulikuwa kuna ujumbe ambao Bwana alitaka niseme na watu wa Mungu asubuhi ya leo. Na mpaka usiku ndipo Bwana akanipa neno. Bwana asifiwe sana. Nikautumia usiku kuweza kuliweka neno na kuliweka sawa sawa, na asubuhi ya leo nakuletea neno. Neno hili ukalipokee na kulifanyia kazi. Ni neno sio kwa ajili ya watu kadhaa au mtu fulani, ni neno kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Nitafundisha zaidi kuliko kuhubiri kwa sababu ninapenda nifundishe pia. Nitajitahidi kwenda kwa haraka ili tuweze kubarikiwa mchana wa leo. Kichwa cha habari cha somo letu la leo kinasema, ukiangalia maisha yako ni wapi unaiona heshima ya Bwana? Kwa kiasi gani? Nirudie tena. Ukiangalia maisha yako ni wapi unaiona heshima ya Bwana? Kwa kiasi gani? Kwa Kiingereza anasema, when you look into your life, where do you see God's honor? To what extent? Neno extent linatupa tafsiri nzuri zaidi. This is the topic. When you look into your life, where do you see God's honor? To what extent?
Nitakupatia maana ya neno extent tupate kuelewa vizuri kwa wale ambao tunatumia Kiingereza zaidi. Neno extent kama unavyoona, extent means the area covered by something, the degree to which something has spread, the size or scale of something, the amount of space or surface that something occupies, or the distance over which it extends. Ninaomba unisikilize uweze kujipima na mimi nijipime. Hofu ya Mungu ndani ya mioyo yetu na maisha yetu iko kubwa kiasi gani na iko kwenye maeneo gani? Kwa sababu kama Wakristo tuliookoka siku nyingi sana, tunaweza kujikuta tunajua kumwogopa Mungu kwenye eneo moja, lakini eneo jingine hatujui kumwogopa Mungu. Tunaweza kuwa waaminifu katika eneo moja, lakini tusiwe waaminifu katika eneo jingine. Bwana asifiwe sana. Nimesikia kimya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya mwanadamu na katika hii maisha ya mwanadamu wa kisasa, yako maeneo mengine kwa sababu ya shughuli za kila siku na mambo ya kila siku, unaweza kujikuta unajisahau kuongeza hofu ya Mungu kwenye maisha yako. Unaweza kuwa mwaminifu kwenye sadaka, lakini sio mwaminifu kuomba. Unaweza kuwa unamwogopa Mungu usimuibie sadaka, lakini huogopi kwamba hujui kumtafuta wala huweki bidii kumtafuta. Kila tunapotangaza maombi, unaweza ukawa na muda, lakini kwa sababu hakimo ndani yako hakikusumbui. Kila mke wako mume wako anapokuambia tuombe, una sababu. Mama anaposema watoto tuombe, una sababu kwa nini huwezi kuomba, unafanya homework. Ni kiasi gani unamwogopa Mungu? Ni maeneo gani ya maisha yako unaiona hofu ya Mungu? Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Tuna mistari ya kusoma itakayotusaidia mchana wa leo kuweza kuelewa tunachokihubiri asubuhi ya leo. Napenda tusome kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 15. Zaburi sura ya 50 mstari wa 15. Ukiona katika skrini yako Biblia inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa, na nikisha kuokoa wewe utanitukuza. Kiingereza inasema, and call upon me in the day of trouble, I will deliver thee and thou shalt glorify me. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe sana. Neno glorify inamaanisha honor, na ndio tunaozungumzia asubuhi ya leo. Ukiangalia maisha yako, ukiyachunguza maisha yako, unamheshimu Mungu kiasi gani? Ukichunguza ndani ya maisha yako, ni maeneo gani unaona unamheshimu Mungu? Na kama kweli unamheshimu Mungu, ni kwa kiasi gani? Ni kwa kiasi gani? Tutasoma tena mstari mwingine wa Romans, Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 32, lakini nataka kusoma mstari wa 21 peke yake kwa sababu ya muda. Warumi sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 32, lakini nitasoma mstari wa 21 peke yake. Unasema hivi: kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Tena hapo unalikuta neno kumtukuza Mungu, to glorify God, maanake to honor God, kumheshimu Mungu. Walipomjua Mungu hawakumuheshimu, hawakumpa heshima, hawakumwogopa vizuri kama Walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Tasoma tena kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6. The book of Malachi chapter 1 verse number 6. The book of Malachi chapter 1 verse number 6. Biblia yako inasema hivi kwa Kiswahili: mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mungu anauliza swali, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumeidharau jina lako kwa jinsi gani? Mistari hii ikusaidie kuendelea kupitisha swali kwenye kichwa chako. How much do you honor God? To what extent do you honor the Lord? Kiasi gani unamheshimu Mungu? Ni katika maeneo gani unamheshimu Mungu? Na je, kama unamheshimu Mungu katika maeneo fulani fulani, je, maeneo mengine kuna tatizo gani? If you honor God in some areas, what about those other areas that you think and believe you do not honor God? These are questions we should ask ourselves today. These are questions everybody should ask himself today. Haya ni maswali kila mmoja lazima ujiulize kwamba ninamheshimu Mungu, lakini namheshimu Mungu katika maeneo gani? Tumesoma Zaburi inasema ukaniite siku ya mateso, nami nitafanya nini? Nitakuokoa. Nikikuokoa wewe utafanya nini? Utanitukuza au utaniheshimu. Mungu anataka kutuokoa katika mengi. Mungu anatamani kutuokoa katika mengi, na anataka kufanya hivyo ili aweze kuona kwamba tunamheshimu, ili aweze kuona tunaongeza heshima yetu kwake, ili aone kwamba tunaongeza heshima yetu katika mambo yake. Nataka niseme hivi, heshima ina tofauti tofauti. Heshima ina tofauti tofauti. I want us to see what kind of honor are we talking about. Ni heshima gani tunaizungumzia hapa? Kuna heshima za aina gani? Ni muhimu sana uelewe ya kwamba katika Ukristo wako na Ukristo wangu, kumheshimu Mungu ni lazima na ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesogea hapa mbele, sisikii sauti ya kutosha kwenye spika za nyuma. Sijui mnanisikia vizuri huko nyuma? Mnanisikia vizuri? Tuongeze kidogo. Wako vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika Ukristo wangu, katika kumjua Mungu kwangu, na mimi nilijikuta mahali nikaanza kugundua kuna maeneo nina heshima sana na kumwogopa Mungu, na kuna maeneo nimeyazembea. Kama mimi naweza kuona hivyo, ninaamini wengi wetu hapa ndani kuna maeneo ukitulia unaweza kugundua hapa sijaweza kumheshimu Mungu vizuri. Haleluya. Nimesema haleluya. Bwana anataka kutubariki. Bwana anataka kutusaidia. Bwana anataka kutupandisha. Bwana anataka kutufanikisha. Swali ni hili hapa, kama bado hatujui kumheshimu Mungu katika maeneo fulani fulani, je, akitupandisha? Je, akitufanikisha? Tutasoma mambo ya muhimu leo tuweze kuona Bwana anazungumza na nini leo asubuhi katika jina la Yesu Kristo. Nina mistari, nina maneno ya muhimu sana yenye ya Kiingereza ambayo nataka tuiangalie tupate maana nzuri inapoendelea kufundisha asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la kwanza ni neno honor au heshima. Neno hili kwa Kiingereza, neno honor lina maana ya regard with great respect. Definitions, key definitions. Neno la kwanza honor, regard with great respect. Neno la pili honor ina maana fulfill, observe, keep, obey, heed, follow, carry out, discharge, implement. Haya ni maneno yanayoshikilia neno heshima. Kwa hiyo neno heshima ni neno kubwa. Haleluya. Nimesema haleluya. Haleluya. Kuna heshima zingine, mguse mwenzako mwambie kuna heshima zingine huwa zinalazimishwa. Haleluya. Mimi sijui ninyi, lakini kuna watu ambao akiona humheshimu anakuambia kabisa niheshimu. Na sio wengine humu ndani, lakini kuna wengine wetu usiponiamkia naona kama bado hujaniheshimu. Tuko pamoja? Mahali pengine tunalazimisha heshima. Sipendi heshima za kulazimisha. Na mimi naamini wewe hupendi uheshimiwe kwa kulazimisha lazimisha. Unapenda kuona heshima inatoka ndani ya moyo wa mtu, si ndio? Haya ni maneno yanayoshikilia neno heshima. Ukiwa unaheshimu kitu utakiobserve. Kuobserve ni kuchunguza, kukitilia maanani. Kitu chochote unachokiheshimu unakitilia maanani. Neno jingine keep. Kitu unachokiheshimu utakitunza. Ni kweli ni uongo? Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Kitu chochote unachokiheshimu utakitunza. Neno jingine obey. Mtu yeyote unayemheshimu utamtii. Na tunaona sisi kama wazazi tunahitaji kuona heshima kwa watoto wetu. Na moja ya heshima tunaiona katika utii wao tunapowataka wafanye mambo fulani, si ndio? Neno jingine ni heed na follow, carry out, discharge, implement. Haya maneno yote yanabeba neno honor. Bila kukuchukulia muda, nitakwenda kukupatia points za muhimu, my talking points za muhimu sana ambazo zitakusaidia leo tuweze kuangalia hili neno la Bwana vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Talking point number 1, kwanza nianze kusema haya maneno. Honor is the top most important primary priority and principle that God deserves and needs first from us. Without honoring and acknowledging him as God, all other acts to him are in vain. Nasema nini hapo? Nasema kwamba heshima ni kitu kikubwa na cha msingi ambacho kimeshika uzito wa kumheshimu Mungu, na ndicho ambacho Mungu anahitaji kukiona kwanza kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Heshima ni kitu cha muhimu ambacho Mungu anataka kukiona kwenye maisha yetu. Kila Mkristo, kila mtu wa Mungu, kila mtumishi Lazima kuwe kuna namna anajua kumheshimu Mungu aliyemuumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Point namba 2. Nitapenda nikuletee maeneo ambayo tunaweza kuangalia maana za heshima na tafsiri mbalimbali za heshima tuweze kupata picha nzuri. Na katika kuangalia hapa tutazidi kuona namna gani tunamheshimu Mungu na katika maeneo gani kweli tunamheshimu Mungu na kwa kiasi gani tunamheshimu Mungu. Characteristics and effect, life-changing blessing produced by true genuine honor. Hivi ni vitu ambavyo huwa vinatoka au vinaonekana kukiwa kuna heshima ya kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mguse mwenzako mwambie unasikiliza. Hebu tuyaangalie haya. Ni maeneo gani na ni vitu gani ambavyo heshima ya kweli huwa inavitoa. Cha kwanza, katika uchunguzi kuna aina za heshima. Kuna heshima inaitwa occasional honor, na pia kuna kitu kinaitwa occasional love. Occasional honor ni ile heshima inayofanyika kunapotokea mazingira yanayohitaji heshima. Occasional honor ni pale ambapo kunatokea mazingira au jambo ambalo unalazimika kuonesha heshima. Sio kwamba una heshima na kitu hicho au jambo hilo ndani ya moyo wako, hapana. Ni kwa sababu kumetokea mazingira yanalazimisha uoneshe heshima. Na pia huwa kuna mazingira yanataka uoneshe upendo. Sio kwamba ndani una upendo kweli, kuna mazingira yametokea inabidi ulazimike kuonesha upendo. Hayo mawili tunaita ya kipindi tu. Kwa nini? Kwa sababu hayatoki ndani ya moyo. Ni mazingira yanalazimisha, ni hali inalazimisha. Ukiwa unataka kazi na unaongea na mwajiri ambaye sura yake mbaya, sauti yake haina kubembeleza, maanake wengine hapo tunapenda kubembelezwa. Haleluya. Jamani tupo. Haleluya. Nimesema haleluya. Unatafuta kazi, you need a job. And you're standing in front of somebody who is the only one who can give you a job. But his face, ni ana sura utafikiri amelamba ndimu, limao. Sauti yake anapoongea ni kama vile polisi ambaye anahitaji sana kuheshimiwa kwa nguvu. Mwewe kuna polisi wanaotaka kuheshimiwa kwa nguvu. Haleluya. Unapokuwa unataka kazi na anayekuongelesha sura yake nzito, utaonesha heshima zote. Occasional honor. Kwa nini? Kwa sababu kuna interest, kuna kitu unataka. Na kuna wanaume na wanawake akiwa amefika mahali anataka kuoa au kuolewa, akatokea kijana au binti ambaye amevuruga akili yake, heshima inatokea occasional, na maneno mazuri mazuri. Hey, how you doing baby? Si ndio? Si ni kweli? Haleluya. Mguse mwenzako mwambie upo. Mguse, mguse, mguse. Mwambie upo. Occasional Occasional love. Najiuliza wale tuliokuwa kambini, unakutana na mtu anashughulikia makaratasi kukutoa kambini uje Ulaya, na kambini maisha ni magumu, na umeshaongea na simu, marafiki zako wote wako wanakutumia picha zinakuchanganya wewe, unadhani zile picha ndio walivyo, yani wako kwenye magari mengine, wamepita tu mahali kuna gari imepaki, anapiga picha na gari nzuri, anakutumia, tunachanganyikiwa, si ndio? Mimi sijui, lakini tulikuwa tunachanganyikiwa. Anatokea mtu wa kushughulikia makaratasi utoke kambini uje Ulaya. Heshima utakayomuonesha sio mchezo. Tena mahali pengine mpaka unampigia magoti, unamuonesha upendo, unataka umpe maji ya kunywa kwa heshima, lakini asubuhi saa 1. Sio wengi wanakunywa maji ya asubuhi, unajua. Unataka kumfanyia mengi kwa sababu kuna kitu nakitaka, kuna kitu nakihitaji. Hiyo inaitwa occasional honor, occasional love. Ni heshima lakini inayoangalia mazingira, inayoangalia hali ya hewa. Heshima ya namna hiyo inadanganya sana kama hujui namna ya kuigundua. Na Wakristo wengi wakati mwingine tunakuwa na heshima ya vipindi tu kwa Mungu kwa sababu tunahitaji Mungu atupe vitu vyake. So, give me more power on this mic, these speakers. Tunahitaji Mungu atupe vitu vyake. Tunaabudu na wengine wakati mwingine tunalia, lakini Mungu anaangalia machozi. Anajua haya machozi ni kwa sababu amebanwa huyu, haya machozi ni kwa sababu amebanwa huyu. Nikimtoa kwenye kibano hiki huyu hataonekana tena. Anabidii kwenda kanisani Jumapili, anabidii kwenda kwenye maombi, lakini huyu ni kwa sababu ana shida. Occasional honor, occasional love. Na mahali pengine we have occasional prayer. Unamtafuta Mungu tu kwa sababu mambo yamekaa vibaya. Unamtafuta Mungu tu kwa sababu daktari amesema. Tunaona kuna ukienda, mimi si wewe, wengine tumeshawahi kwenda hospitali, unapimwa, halafu daktari anasema kuna ka kitu tunakaona lakini hatuna uhakika, tutachukua vipimo, ni kama ka kansa hivi, tutachukua vipimo halafu njoo baada ya siku 7. We, siku 7. Kama mtu alikuwa jua ni mwana maombi, akuchunguza siku 7 hizo. Inawezekana huwa uombaji kabisa, lakini katika hizo siku 7 za kusubiri majibu, mnanisikia watu wa Facebook, occasional prayer, maombi yanayofanywa kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya shida. Nakwambia siku 7 za kusubiri majibu ya daktari, utakuwa mwana maombi hatari. Unaomba popote ulipo, ikala baba, hata kama hujui kunena kwa lugha, utaanza kunena kwa lugha, ikala baba, ika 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 ika. Unajiuliza ika ika ni nini? Ika ika ni nini? Ika ni ika. Yaani wewe unatafuta tu favor kwa Mungu, unatafuta ki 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 ki. Yaani kuna kunena kwa lugha kwa ajabu ajabu siku hizi mpaka unaweza ukasema ki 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 ni nini? Mtu anatembea yuko chooni, Mungu ninakupenda, Mungu nakupenda. Upendo gani huo? Ni kwa sababu kuna kitu kimebana. Mwangalie mwenzako, mwambie Mwangalie mwambie Haujakuna vizuri, haujakuna vizuri. Muangalie tena mwambie Occasional prayer. Sasa kuna maana nzuri hapa tuweze kuiangalia, nikupatie vizuri uweze kuelewa. Anasema hivi, occasional honor and occasional love are conditional and different from value honor and value love. Value honor Is determined by the beholder and is based on primary the supply and demand for what you value. Ngoja nikuelezea vizuri kidogo. Value honor ni heshima ambayo ina thamani. Ni heshima ambayo imebeba thamani. Kuna upendo unaobeba thamani. Value love. Tuko pamoja? Haleluya. Nimesema haleluya. Lower volume. Value honor, nisikilize kwa makini, inatokea unapokuwa na kitu, mtu au jambo lina thamani kwako sana. Unapokuwa una kitu, jambo au kitu ambacho kina thamani kwako, utaonesha heshima sana. Ukipoteza heshima, ukipoteza hiyo value, thamani ya kitu hicho, heshima imepotea. Na ndio maana inaogopesha sana mtu akikuheshimu kwa sababu una thamani kwa malengo yake, halafu malengo yakikamilika unaanza kushangaa heshima ile ile haipo tena. Mungu huwa anajua tunapomheshimu kwa sababu tuna shida. Mimi sijui wewe, lakini sisi wazazi, unapokuwa unajua majukumu ya nyumbani na jinsi ambavyo unahitaji sana kuwa na kazi kwa ajili ya kuwa na uchumi au kuwa na kipato kwa ajili ya kutunza familia, unaheshimu sana kazi. Na ndivyo ambavyo sisi sote hapa ndani tunafanya. Hata mimi ninaheshimu sana kazi inayonipa kipato, kwa sababu nina familia, nina majukumu yanahitaji pesa. Lakini ikifika mahali nikapata vyanzo vya pesa vingi, nasikia vyanzo vya pesa vingi, nikampata Papa Alfred akasema, Pastor Donis, nakupenda sana, nimeamua kila mwezi nitakuwa nakupa dola 2,000. Sio na wasiwasi Pastor, nitakuwa nakupa 2,000. Alafu Papa Jackie anasema, Pastor Donis, nimekupenda sana, mimi nitakuwa nakupatia 3,000. Jumlisha hapo ngapi hizo? Mnaniona eh? Halafu mzee wa kanisa Gladys anasema, mchungaji, mimi naona nitakuwa nakupa 3,000. Hizo ni ngapi? Dola 8,000. Kama kuna kakazi nilikuwa nakaheshimu, halafu wananisumbua sumbua, halafu na bosi ana sura kama amelamba limau. Mnajua sura zile utafikia, umewahi kumpa mtoto limau alambe? Mpe mtoto limau alambe, afu muangalie sura, mpige picha. Mpige picha. Haleluya. Kama kuna kakazi kana kusumbua na kuna watu wanakusumbua, wengine wanakusengenya sengenya, halafu unahisi pesa umeambiwa utapewa tu bure. Ulikuwa unaheshimu kwa sababu ya matatizo. Sasa ndio watakutambua. Kama kuna majibu hawajawahi kusikia yanatoka mdomoni kwako, wataanza kuyapata. Hey, how what you doing here? Hey, unajua Marekani hapa. Hey. Akikwambia hey, na wewe ni mtu ambaye huambii hey. Unajua kuna watu wengine usiniambie hey bwana, niite jina langu bwana. Hey, maana usiniite hivyo. Unaanza ubishi ubishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna pesa.
Zimeongezeka, vyanzo vya pesa vimeongezeka. Maana yake ni nini? Value ya kitu katika business na economics, ukisoma value ya kitu ni wakati hivyo vitu sio vingi, vinapokuwa vichache, heshima, value yake inakuwa iko juu. Wakati corona imeanza ikakolea, nyosha mkono kama na wewe ni mwenzangu, toilet papers. Haleluya, haleluya. Jamani, ni mimi peke yangu au tunaamini hivyo? Toilet paper zilikuwa ni kazi kupata. Maji tunayochezea ilikuwa shida kupata. Kwa nini? Kwa sababu vilipungua wingi, vikawa vichache. Ukiwa una watu wachache wanaokupenda unaheshimu. Ukiwa una vyanzo vya pesa vichache unaheshimu. Vikiongezeka, vikiongezeka. Na Mungu anajua mioyo yetu. Mungu anajua moyo wa kila mwanadamu. Mungu anatujua tulipokuwa na maombi ya uaminifu wakati tunatafuta kazi, na baada ya kuwa tumepata kazi nzuri na mshahara, pesa inaingia, inabidi Mungu atuulize, uko wapi? Uko wapi? Mbona nakutafuta sikuoni, uko wapi? Kwa sababu tumepata pesa zimeongezeka. Sisi wengine unapata kazi moja tu inakupa hela nzuri, tayari shida imeingia. Kazi ukipandishwa cheo na mshahara ukapanda, basi value honor ni kuweza kukiangalia kitu na kukithamini kwa sababu kina thamani kwako na ni cha muhimu kwako. Na Mungu anataka tujue kuwa na value honor katika kutembea naye, sio honor occasional, sio honor, sio heshima ya kipindi tu, sio heshima ya muda tu, sio heshima ya mazingira. Anataka kuwa na heshima nyakati zote. Asubuhi unamuonesha heshima, mchana unamuonesha heshima, katika raha unamuonesha heshima, katika shida unamuonesha heshima, katika mafanikio unamuonesha heshima, maana ni Mungu anayetufanikisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Nimesema haleluya. Point number 2. Nakaribia kumaliza. Mwangalie mwenzako, mwambie mchungaji anakaribia kumaliza. Point number 2. Sikiliza hapa, patamu sana. Anything or anybody you value, you will honor. Narudia tena. Anything or anybody you value, you will definitely honor. Kitu chochote au mtu yoyote unayemthamini utamheshimu, si ni kweli? Anything or anybody you really depend on. Anything or anybody you really depend on, you will value. Kitu chochote au mtu yoyote unayemtegemea sana utamheshimu. The test comes when you become independent. Jaribio linakuja inapofika uliyemtegemea humhitaji tena. Mtihani unakuja, ulichokitegemea hukihitaji tena.
Ndio kipimo cha heshima kinatafutwa kuonekana katika moyo wa mwanadamu. Na Mungu anapenda kutupima every now and then. Kila mara Mungu anapenda kutupima, anatupaga uhuru fulani na mafanikio fulani ili kuweza kuona, je, tulimtafuta kwa sababu tulimpenda, tulimtegemea kwa sababu tulimpenda, tulimheshimu kwa sababu ana thamani. Ni ajabu hata kama tunajua Mungu ana thamani. Haleluya. Tuna shida ya kupata mafanikio halafu tukapoteza heshima. Mungu atusaidie sana. Nashangaga sana. Yaani unaweza usiwe na excuse yoyote every single day ya kwenda kazini. Hukosi kwenda kazini. Ikifika Jumapili una sababu huwezi kwenda kanisani. Mungu atusaidie sana. Nimesema Mungu atusaidie sana. Na kwenda kumaliza, niendelee hapa. Third point. Third point. Hii ni ya muhimu sana. Nitaishia labda hii hapa kwa sababu muda umekwenda. Point ya muhimu sana. Honor without love is possible but very conditional and limited. Narudia tena. Honor without love is very possible, but unfortunately is very conditional and limited. Au kwa maneno mengine, unreliable and subject to change. Heshima ni ya ajabu sana. Heshima inayotoka kwenye moyo usiokuwa na upendo, hiyo heshima hiyo ni occasional. Mnanisikia watu wa Mungu, eh? Heshima inayotoka kwenye moyo usiokuwa na upendo, hali ya hewa ikibadilika, heshima hiyo imepotea kwa sababu haiambatani na upendo. Lakini heshima iliyo na upendo, hata mazingira yakibadilika, inabakia pale pale. Haleluya! Nimesema haleluya! Nimesema haleluya! Heshima iliyoambatana na upendo, hata mazingira yakibadilika, heshima inabakia pale pale. Na Bwana anatutaka watu wa Mungu tujue kumheshimu, lakini heshima tuiambatanishe na upendo. Ndipo ambapo hata asipojibu maombi yetu kwa wakati wetu, bado tutamheshimu. Hata akichelewa kujibu kwa akili zetu, bado tutamheshimu, kwa sababu heshima yetu tumeichanganya na upendo. Haleluya, haleluya. Mtu yeyote akisema anakuheshimu na wewe moyoni mwako naona upendo una shida, jiambie kabisa, kukitokea tu kamvua, akanyeshewa kamvua kabaraka, akanyeshewa kamvua tu fulani, mazingira yakatokea, kaupepo kakapuliza. Unajua kuna wale mabinti, niongee na watu wa Facebook pia mnisikilize, nyinyi pia mnaweza mkahitaji hili. Kuna wale mabinti ambao wanaitwa nini? Kitega uchumi sijui ni nini. Yaani anakuwa na mwanamume wakati ambapo hakajapita kaupepo ka kijana mwingine ambaye ana vitu zaidi kuliko yule uliye naye. Kaupepo hakajapita. Lakini ni kwa sababu ni heshima unaipata kwa mwanamke ambaye heshima ambayo haina upendo ndani yake, kwa sababu bado anatafuta, bado hajaridhika. Kwa hiyo wewe umekaa katu pale kama muha mmoja hivi ambaye unafikiri umefika, kumbe wewe unahesabiwa siku zako tu. Anapita kijana pale, ana pesa zake, tena ndio ameshuka kutoka Ulaya. Hata Marekani tunaita Ulaya, unajua. Unanukia perfume za huku. Ukikohoa unakohoa kwa mahesabu.
Wanaitwa gold diggers. Thank you. Ukikohoa unakohoa kwa mahesabu. Ukiongea unaongea kufuata sekunde. Ukitabasamu haucheki kama yule mtu wa kijijini. Unajua sisi wa kijijini ukicheka unacheka vyote. Unashikilia tumbo. Kucheka bila utaratibu. Lakini unamkuta kijana kutoka Ulaya anacheka kwa utaratibu. Anacheka kwa volume. Anaongeza kiasi gani? Anakupa kidogo tu. Amemaliza. Waha tukicheka sasa. Unaweza ukaenda chooni ukarudi bado mtu anacheka. Ameshikilia tumbo, amelala na chini kabisa. Akapita kijana yuko vizuri. Binti anaitwa gold digger. Wamenisaidia watu wa Facebook nafikiri. Gold digger, mtafutaji. Wewe kijana umekaa pale Mnyakyusa mwangu, Mkongo wangu, umeingia Ulaya unafikia hapa tuko Kinshasa. Hapa panaitwa mjini Marekani. Mjini shule. Kila mtu anapendeza hata kama hana kazi. Hapa sio mchezo. Kila mtu ana gari hata kama hana kazi. Magari ya mikopo tunajua. Kila mtu analo zuri. Ndio maana tuliacha kutishika. Ukiwa mtu anaendesha gari zuri la gharama, hautetemeki haraka. Kwa sababu mara nyingi tunajuaga gari la mtu ni pale ambapo akishindwa kulipa payment miezi kama mitatu, ndio tunakuja kujua hii gari ni ya nani. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Mbona hamuitiki? Mbona hamuitiki? Si ndio? Tunayo magari ya hivyo. Tunazo nyumba za namna hiyo. Unakaa kwenye nyumba, unaweza ukatesa watu. Lakini niache huko. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Unakutana na binti gold digger, mtafutaji. Akipita kijana kaupepo kakapita. Akasalimia tu huyo binti, akasalimiwa tu. Hey. La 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 la. Ataomba namba za simu. Na wewe Mnyakyusa wangu, Muha, Mkongo wangu, wewe Mbembe, tulikuja hapa mjini tukajifanya tuko wa mjini, umekaa pale unajua kwamba utarudi nyumbani utamkuta yuko nyumbani. Kumbe amekutana, haujakaa sawa, alishakuacha. Yuko New York. Unapiga simu haiti. Unajiambia hii ndio simu ya mke wangu, ni hii naijua, hii ndio simu ya mke wangu. Banduku, hizi ndio numero za mke wangu, niko napika apokee. Kuko na problem gani? Yuko New York. Haleluya. Shaenda. Amepata garso moya wa bien. Haleluya. Nimesema haleluya. Usifanye mchezo. Upendo, heshima isiyokuwa imefungamana na upendo. Heshima isiyokuwa imebebana na upendo. Heshima isiyokuwa imejaa upendo. Ni heshima ya muda tu. Mazingira yakitokea, hiyo heshima itapotea. Na Mungu hataki tumheshimu bila kumpenda. Na ndio maana mapema sana, mapema mno akaanza kwanza kueleza anataka tumpende kwanza. Anataka tumpende. Kitabu cha Marko sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 30 na 31 anazungumza anataka umpende, alafu umpendeje? Yaani anakuelezea namna anavyotaka umpende, sio tu nipende tu bwana. Unajua kuna sisi wengine unamwambia msichana kwa sababu hatujui. Unajua sisi wengine tumetoka vijijini. Jamani, mimi naitwa Pastor Donis. Zamani nilikuwa naitwa Donis. Nimetoka Kigoma. Haleluya. Yaani ni kwamba vitu vingine tumejifunza kwenye ukubwani. Nyie wote hapa mlizaliwa hapa hapa. Hello? Mbona muitiki? Nyie mmezaliwa hapa hapa downtown. Sasa sisi wengine umezaliwa huko mapolini. Virwaji. Sasa ukifika mahali Ukashindwa kujua kutofautisha upendo na details zake. Ukiambiwa tu nakupenda, halafu huku Ulaya walitudanganya tulipokuja mwanzoni, hawashindwa kusema I love you. Kumbe anamaanisha tu upendo wa kibinadamu. Sasa muha ambaye husikiaga I love you, umetoka zako huko kwenye mashimo huko, unakuja unaambiwa na binti wa kizungu kazini, I love you. Yo, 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 yo. Yaani unasikia kuchanganyikiwa, haujui details. Mungu anataka umpende, halafu anakupa details umpendeje. Kitabu cha Malaki sura ya 12 mstari wa 30 na 31 anasema hivi, na wewe anasema thou shalt love the Lord your God with all of your heart. Mpende Mungu kwa moyo wako wote. Halafu anasema na kwa nafsi yako yote. Halafu anasema na kwa akili zako zote. Halafu pengine anasema na kwa nguvu zako zote. Anakueleza namna gani umpende. Ninaamini hata wasichana wa kisasa wanataka details. Kama Halima anataka details. Usimwambie tu unampenda halafu umpe details. Pastor Nnunu na yeye anataka details. Haleluya. Nimesema haleluya. Anataka maelezo yanayoeleweka. Mungu anakuambia mapema. Anataka umpende kwa namna hii. Anataka moyo wako kwanza umpende. Manake ndani ya moyo ndiko siri zote ziliko. Chochote kinachofanyika nje ya mwili kisichotoka ndani ya moyo, hicho hakinaga nguvu na kitakufa siku moja. Lakini kitu kikianzia ndani ya moyo kinaweza kikategemewa, ni cha kweli. Mungu anataka tumpende kutoka moyoni. Haleluya! Nimesema haleluya. Baada ya moyo anasema nafsi yako inipende. Ndani ya nafsi kuna vitu vingi, hata emotions zako, hisia zako ziko ndani ya nafsi. Watu wenye mapenzi mazuri, emotions zao, kila akimwona anayempenda anaanza kutabasamu. Kila akimwona anayempenda anajisikia raha. Emotions. Kila ukimwona unayempenda unasikia matumaini yanakuja, matumaini yanakuja. Kila ukimwona unayempenda unasikia uzima unarudi, unasikia uzima unarudi. Mungu anasema nipende pia kwa nafsi yako, maana yake ukinipenda huko ndani nitaona emotions zako, nitaona emotions, nitaona tabia zako, nitaona ukisikia neno la Mungu unafurahi, nitaona ukisikia ni saa yako na kuomba unakimbilia. Mungu ataona kama unampenda ndani yako. Ukisikia kuna saa ya kushuhudia watu hausumbuki. Ukisikia watu wanaimba na kumsifu Bwana aliyetenda makubwa, aliyetutoa katika mengi, aliyetulinda na mabaya, aliyetuokoa wakati maadui wanataka kutufyeka, akatuokoa wakashindwa. Ukisikia watu wanaimba sifa na wewe unaanza kuimba sifa. Nafsi yako lazima impende Bwana. Haleluya! Nimesema haleluya. Mungu anataka tumpende pia kwa akili. Azione akili zetu zimejaa yeye. Azione akili zetu zinajua kutafakari mambo na kuto kumlinganisha Mungu na vitu vingine. Akili ikiangalia kitu, shule wakikufundisha kitu, hauruhusu wakadharau Mungu wako kwa jina la Yesu. Haleluya! Anataka umpende kwa nguvu zako. Chochote unachokipenda hautapata shida kutumia nguvu zako kuonesha upendo. Mungu anataka uanze kuonesha upendo na heshima kwa nguvu zako. Tumia nguvu zako kumuonesha Mungu upendo.
Hata ukienda kazini ukafanya kazi ukapata pesa, jua kumheshimu Mungu kwa sadaka yako na kwa fungu la kumi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, naye atakuwa Mungu kwako kweli katika jina la Yesu. Haleluya! Nimesema haleluya. Hebu mpige Mungu makofi, mpige Mungu makofi. Ni Mungu mwema, ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayekupenda. Anataka kuwa mwema kwako, anataka kutendea makubwa mengi, anataka kuona unampenda kutoka ndani ya moyo, kwenye nafsi yako, kwenye akili yako na kwa nguvu zako zote. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize watu wa Mungu, namaliza. Kumpenda Mungu na kumkimbilia Mungu tu kwa sababu una shida, halafu akichelewa kujibu, kama ulikuwa hujijui kama upendo wako ulikuwa, heshima yako ilikuwa haijakaa na upendo ule ambao unaitwa unconditional love, Mungu akichelewa kujibu hata kuona. Lakini ukisoma mstari wa pili, mstari wa 31, kitabu cha Marko sura 12 mstari wa 31, kwa sababu ya muda nakusomea. Anasema mstari wa 30 anasema, na hii ndio amri ya kwanza ya muhimu. Alafu anasema na amri ya pili, anasema mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Haleluya. Ametuwekea pale. Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Nisikilize, ninamaliza. Unaona hapa tulivyo, pamoja na mnaotufuata Facebook, hakuna kitu muhimu kama kupendana. Haleluya. Na kila aliye na mwana ana upendo ndani yake. Narudia tena, hakuna kitu muhimu kama kujua kupendana. Lakini na kila aliye na mwana ana upendo ndani yake. Sasa nisikilize, namaliza. Upendo unatofautiana as you grow in faith. The understanding of loving somebody like yourself, the understanding continues to change and to be more clear. Nisikilize kwa makini. Unapoendelea kukua katika imani, kuelewa namna ya kumpenda jirani yako kama nafsi yako kunazidi kupanuka. Tofauti ziko hapa nzuri sana. Mtoto mdogo anapokupenda unaweza kumdanganya. Kwa nini? Hawekagi akili. Kwa nini? Hana uzoefu wa maisha, ni mdogo, hajaona kitu. Akiona pipi tu, akiona maneno tu mazuri, akiona tu upendo, mtoto anajiachia kama alivyo. Akiendelea kukua, akili ikaendelea kukua, akaanza kuona vitu na kuelewa vitu na kugongwa gongwa kidogo kidogo, anaanza kuwa na akili, anaanza kupenda kwa akili. Mmenisikia? Katika kukua kiroho, upendo wa Mkristo mchanga kiroho ni tofauti na upendo wa Mkristo aliyekomaa kiroho.
Aliyekomaa kiroho upendo wake una uangalifu sana. Tena uangalifu unatofautiana. Kuna vitu lazima uvipitie kwanza uweze kujua umuhimu wa kuwa mwangalifu. Lazima kwanza udanganywe na ufanyiwe mambo ya ajabu ili ujue kupenda kwa uangalifu. Zamani ulikuwa unapenda kwa sababu kwa kuangalia nje. Mtu anaongea vizuri, mtu amevaa vizuri, mtu anakuletea vitu vizuri, mtu anakuletea zawadi, mtu anaonesha hiki, unampenda, unafurahia. Tunatumia vitu vya nje, hatujui ndani ya moyo wa huyu kuna mambo ya ajabu. Biblia inasema ndani ya moyo wa mwanadamu kuna udanganyifu mkubwa sana, na kuna vitu vya kutisha ndani ya moyo wa mwanadamu. Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Maelezo hapo, mpende, lakini lazima uwe mwangalifu. Na uangalifu tunatofautiana. Mwanamke aliyepigwa na kila mwanamume aliyeishi naye, unanisikia? Mwanamke aliyepigwa na kila mwanamume aliyeishi naye, usimlazimishe kupenda, kwa sababu anatembea na nini? Na majeraha. Anatembea na historia. Kwa hiyo ukimshangaa anavyopenda, na wewe anakushangaa wewe unaishi dunia gani? Kwa hiyo mtoto anapopenda hajui mengi. Mtu mzima anapopenda anajua mengi, anapenda kwa utaratibu, anajipatia muda, anazuia emotions, anazuia hisia, kwa sababu hisia ni hatari sana. Emotions ni hatari. Ndio maana kuna ahadi zingine huruhusiwi kutoa ukiwa umefurahi sana. Mnanisikia kweli jamani? Hapana, mnisikilize. Ngoja nihamie upande huu. Unajua Jo, hizi monitor hazinipatie sauti tamu kama za huku. Nihamie upande huu. Kuna ahadi usitoe ukiwa umefurahi sana. Na kuna maneno usitamke ukiwa umekasirika sana. Kwa sababu kufurahi sana ni emotions na kukasirika sana ni emotion. Emotion huwa sio nzuri katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo hapo yule mtu aliyekuwa anaambiwa habari ya kupenda aliuliza, aliambiwa mpende Bwana Mungu wako, akasema hiyo amri mbona ninaifanya sana. Si mnakumbuka eh? Sema hiyo mimi najua sana. Akaongezewa na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Akauliza, yani unamaanisha nini? Akili yake ni mtu mzima, imeshaunganisha haraka haraka. Yani una maana nimpende huyu mchawi ambaye ameshaniuia mke wangu.
Jesus.
Yani una maana nimpende huyu muhuni amelala na mke wangu. Akasema unamaanisha nini? Yesu akaanza tu kutoa mfano. Akasema kulikuwepo na nini? Hebu tusome Mark chapter 12, Mark chapter 12. Tunamaliza sasa hivi. Kitabu cha Marko sura ya 12. 31, twende 31. Na ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingi, hakuna amri nyingine kuu iliyo kuu kuliko hizi. Next. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Na Kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. 34. Na Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu. Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo. Nisikie nikuelezee, muda unakimbia. Akatokea mtu mmoja alikuwa amepigwa njiani anakufa. Wakaanza kupita watu. Wa kwanza alikuwa Msamaria, kulikuwa na Msamaria, lakini wa kwanza aliyepita alikuwa ni mtu wa kanisa, kiongozi wa dini. Ha? Alikuwa kiongozi wa dini. Biblia inasema Farisayo, lakini wakati mwingine linakaa vibaya vibaya. Alikuwa wa kwanza kupita. Alipomuona akafanya nini? Akapita pembeni. Kwa nini alipita pembeni? Tungekuwa na namba ya simu ya yule Farisayo tungemuuliza, kwa sababu yeye anashinda kanisani, yeye anafanya kazi na watu,
Anajua nini?
yeye anajua mengi ndani ya kanisa, ni kiongozi wa dini, ameshapigwa pigwa na mambo. Tena inawezekana amewahi kumsaidia mwingine alikuwa anafanana hivyo hivyo, amewahi kumhangaikia mtu mwingine alikuwa anafanana hivyo hivyo, lakini alipopona huyo mtu akaacha amemuumiza sana. Na Farisayo huyu anatembea na jeraha ndani yake. Kuna vitu vingine ukimwona mtu anakwepa, usimjaji haraka. Hujui alikopita, hujui aliyoyapitia. Mungu atusaidie sana. Farisayo, mtu anashughulika na watu ndani ya nini? Tumehubiri sana kumsema vibaya sana Farisayo yule. Tumehubiri sana kumuonesha yule Farisayo ni mtu mbaya, lakini hakuna aliyefanya uchunguzi kujua kwa nini alipita pembeni, kwa nini alikimbia, kwa nini aliogopa. Tuwe waangalifu sana kwenye kuhukumu, tuwe waangalifu. Tena nimekuja kushangaa, kuna watu wengine ukimkuta anashindwa kuomba, usimwambie ni mpagani, usithubutu, kwa sababu hujui amegongwa na nini mpaka hawezi kuomba. Hujui amepitia nini mpaka hawezi kuomba. Nimetaka nimalize hapa niweze kukupatia picha nzuri ya heshima iliyo na upendo kwa Mungu. Heshima iliyo na upendo kwa Mungu inafanya mambo makubwa. Lakini katika kutembea kwako na Mungu na katika kumpenda kwako Mungu, lazima ujifunze kumjua Mungu. Biblia inasema sana, anasemaje? Anasema mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, na ndivyo mema yatakavyokujilia. Lakini kwanza mjue sana Mungu. Manake nini kumjua sana Mungu? Manake nini? Tulia, mchunguze Mungu, jua tabia zake na uendelee kumpenda hivyo hivyo alivyo. Atakupa mema mengi kwa sababu umemwelewa. Mungu anamwambia Ibrahimu, unanipenda, nataka umchukue Isaka mtoto wako peke yako ukamchinje wewe mwenyewe, wasikuchinjie.
Ibrahimu alikuwa anampenda Mungu sana kiasi ambacho alimwangalia mke wake akasema, huyu mama mambo aliyoyapitia, matusi aliyotukanwa kwa kuchelewa kuzaa, dharau alizoziona kwa kuchelewa kuzaa, namna alivyotetwa kanisa alikuwa na sali, nikimwambia Mungu amesema tukamchinje mtoto hatakubali. Mnanisikia watu wa Mungu? Ibrahimu akasema nikimwambia huyu mama hatakubali, akamficha, akachukua mtoto yeye peke yake. Mungu alikuwa anapima kuona upendo. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Upendo, heshima yenye upendo ndani yake. Tukiendelea siku nyingine utaona mambo ambayo heshima yenye upendo inaweza kufanya. Ni raha sana. Ukimpata mwanamke anakuheshimu na ana upendo mkubwa ndani yake, umepata mwanamke kweli. Ukipata mwanamume anakuheshimu na anakupenda upendo wa kweli. Sizungumzii upendo ambao unakuwa umepakwa rangi, mvua ikinyesha. Kuna upendo unakuwa umepakwa rangi za kuvutia. Si mnanisikia eh? Ya. Mambo mazuri mazuri. Sizungumzie, nazungumzia upendo ule ambao hata mambo yakibadilika, upendo unakuwa pale pale. Bwana asifiwe sana. Ni upendo ambao lazima tujue kupendana. Na sisi wachungaji wa makanisa ya sasa hivi tunawachunga watu ambao wamejiunga wakiwa watu wazima. Hatukuwakuza kuanzia chini. Tuna kazi. Unanisikia? Tuna kazi. Kwa sababu kuna vitu bado hutujui na sisi hatukujui. Kwa kuna mahali tukigusa tuna hapa huwa hapapendi. Si mnanisikia? Halo, mnanisikia? Kuchunga, kuwa mchungaji wa watu wa karne hii, miaka hii, watu ambao haukuanzia kwenye wokovu wao chini huko, unakuja kuwachunga na watu wazima. Haujui walifundishwa nini walikotoka, haujui walifundishwa nini walikotoka, hauelewi hasira zao, huelewi namna wanavyojaji mambo. Ni kazi sana. Mungu atusaidie sana. Naomba usimame. Nataka tumwambie Mungu atuchunguze namna tunavyomheshimu. Tumwambie Mungu atuchunguze, yeye anatujua mioyo yetu, atusaidie kuona tunavyomheshimu, tunamheshimu kiasi gani, ni katika maeneo gani tunamheshimu. Atusaidie tujue namna ya kumheshimu kwa upendo ulio wa kweli. Bwana asifiwe sana. Funika macho yako. Funika macho yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. E Jehova Mungu wetu mwema, Mungu unayejua mioyo yetu, naomba kila mmoja aombe. Mwambie Mungu kwa mdomo wako. Wewe ndio unamjua Mungu, unajua ni wapi unahitaji Mungu akusaidie. Unajua ni wapi unapata shida kumheshimu Mungu. Ukipata mshahara unampa Mungu $5, halafu huku unasema unamheshimu Mungu kweli? Wewe ndio unajua moyo wako ni kiasi gani unamheshimu Mungu, unajua. Mwambie Mungu akuchunguze na akusaidie kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mfalme wa utukufu wote, ni Mungu unayetupenda, ni Mungu unayetujali, Ni Mungu unayetuthamini, ndio maana ukamtoa mwanao Yesu akafa kwa ajili yetu. Leo tunakisogelea kiti chako cha rehema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chunguza mioyo yetu Baba, chunguza mioyo yetu, chunguza mienendo yetu, chunguza mioyo yetu, ukatuangalie mioyoni mwetu Bwana, ukatugeuze, maana unaijua mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombe hata wale ambao wanapata shida kukupenda na kukuheshimu, yamkini wana machungu mengi. Tena wengine nimewasikia wamekukasirikia wewe Mungu, wana hasira na wewe, wana uchungu na wewe. Ee Jehova, waguse, waponye machungu yao, wasaidie kwa jina la Yesu Kristo. Ee Baba, mfalme wa utukufu wote, nawaombea watu wako hawa, kila aliyeguswa na neno hili ukamsaidie ajue namna ya kukuheshimu zaidi, aongeze wigo wa kukuheshimu, achunguze maeneo yake ya kukuheshimu. Unisaidie na mimi Bwana, niyajue maeneo yangu, niyachunguze maeneo yangu, niongeze wigo wa kukuheshimu na kukupenda. Kwa jina la Yesu tusaidie sote Baba, kwa jina la Yesu tuponye, kwa jina la Yesu tusaidie Mfalme. Asante Baba, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, na kila mmoja kwa sauti sema haleluya. Sema haleluya. Kwa sauti sema haleluya. Thank you Jesus. Tunakupenda mfalme wa utukufu wote. Asante kwa maneno yako Bwana. Asante kwa kusema nasi. Asante kwa kusema nami. Na weka mikononi mwako watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Tunapofikia mwisho Bwana wa ibada yetu, katika jina la Yesu utawabariki. Kwa jina la Yesu utawatunza. Kwa jina la Yesu utawashika. Kwa jina la Yesu utatembea nao. Kwa jina la Yesu utawapigania. Kwa jina la Yesu utawaponya. Kwa jina la Yesu utafungua milango ya baraka juu yao. Kwa jina la Yesu utawalinda na magonjwa. Kwa jina la Yesu utawasaidia familia zao na watoto wao. Kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Napenda kuwashukuru wote ambao mmejiunga nasi kupitia Facebook. Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana kwa kujiunga nasi. Tunawashukuru sana kwa uaminifu wenu. Na asante sana kwa sadaka zenu. Tunawapenda. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.